Unaliangalia neno la Mungu. Neno la Mungu linapoingia ndani yako, unachukua hatua ya kuanza kulitafakari. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Unajua kuna mtu mwingine ambaye ameipa nafasi sana michezo.
Ndio.
Michezo, yeye asipoangalia mchezo ana raha.
Mhm.
Ndicho ambacho kinaingia ndani yake. Akianza kukueleza, atakueleza Manchester United na nini tena na Madrid,
Ndio. Ehe. Man City, Real Madrid, Barcelona, Arsenali.
Ataanza kukueleza hayo kwa sababu ndio anayeyajua na ndio yaliyojaza moyo wake.
Ehe. Mhm. Ndio.
Habari atakazozitoa kutafakari, akilala usiku anaota hicho, kwa sababu kimejaza moyo.
Mhm. Mhm. Ndio. Mhm.
Ndani ya moyo wake atatafakari nini?
Mhm.
Na hata akikueleza atakwambia walishinda bwana jana, walishinda jana, tulichoma mbuzi tukala, walishinda hao, kwa sababu wamejaza.
Mhm. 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 Ndio.
Lakini hivyo ni vitu vya muda tu. Hebu Mungu atupe neema ya kumrudia Mungu.
Mhm. Kabisa.
Tuliangalie neno la Mungu, tusome neno la Mungu, likae ndani yetu, tulitafakari ili kuweza kusaidia vizazi vijavyo.
Mhm. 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 Ndio.
Tuwasaidie watoto wetu.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Tusaidie ndugu zetu.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Muulize kama na changamoto.
Mhm.
Umesoma lini Biblia?
Mhm.
Umepata nini humo? Mwambie hata mtoto wako.
Mhm.
Najua watoto wameishia kwenye katuni, I'm telling you.
Ndio. Mhm.
Watoto wameishia sana kwenye katuni.
Ndio.
Mama anamfungulia mtoto katuni, chukua, anacheza masaa mawili.
Mhm. Mhm.
Mpaka katoto kadogo, nimeona hata mjukuu wangu ni mdogo, ana mwaka.
Mhm. Mhm. Ehe.
Anakwambia tunamfungulia katuni, tunamwekea katuni.
Ehe.
Umeshanielewa?
Ndio.
Au mwekee basi, fungua hata basi katuni.
Ehe.
Ziko za kina Devi, ziko za kina Samsoni, ziko za Yesu.
Ndio. Mhm.
Mfungulie mtoto, panda mbegu iliyo njema.
Mhm. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Panda mbegu iliyo njema.
Mhm.
Mtoto ataanza kuingiwa na hiyo spirit ya kuanza kumpenda Mungu, kwa sababu ndio vitu ambavyo unampandia.
Mhm. Ndio. Anaviangalia. Mhm.
Utashangaa mtoto amewekewa kwenye screen hapo, ndo unasema yeye sasa huyu ndo fobo sasa.
Mm. Eh.
Watoto ndo wanapandiwa spirit za ajabu ajabu kupitia katuni.
Ehe. Ndio. Mhm.
Lakini nataka tu kusema mama na baba pia, hebu wewe ambaye unajua wewe ni mtu ambaye unampenda Mungu, ni Mkristo, unamwamini Mungu, tengenezea mtoto mazingira ya kuweza kutafakari neno la Mungu.
Mhm. Ndio. Mhm. Amen.
Tafuta njia yoyote.
Mhm.
Kuna vitabu siku hizi vya katuni vingi, kuna hizi iPad ambazo zimewekwa kwa mfumo wa katuni.
Mhm. Mhm. Mhm.
Mnunulie mtoto wako, panda ili asije akapotee baadaye, asije kuangamia.
Ndio. Mhm.
Hata nayo pia kupitia hiyo ataanza kutafakari hayo, na anapotafakari ataanza kumletea mema hata kwenye masomo yake.
Mhm. Ndio.
Mtoto ataanza kumpenda Mungu.
Mhm.
Anapokuwa na kumpenda Mungu, anapoanza kumtafakari na kuanza kunena habari zake, ndizo zitakazoanza kumpa kustawi.
Ndio. Mhm. Ndio.
Na hata njia ambazo mtoto ataziendea, hataziendea njia mbaya, atapita tu kwenye njia za Mungu, njia ambazo ni za kumtafakari Mungu, zitamletea faida kwenye maisha yake.
Mhm. Mhm. Naam. Mhm.
Kwa hiyo nataka tu kuambia mtu wa Mungu, kwenye biashara unafanya, kaa na Biblia, chukua simu yako, wengine wanatumia saa nyingine simu, soma neno.
Amen. Mhm. Ndio. Mhm.
Uko kwenye gari, soma neno, jaza neno, neno litakuletea faida katika maisha yako.
Mhm. Mhm. Amen.
Uko kwenye nyumba yako, soma neno la Mungu, tafakari hizo habari, zitaleta ustawi kwenye maisha yako.
Mhm. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa nataka tukusema kwenye kizazi cha leo, hebu turudi kwenye misingi ya kulitafakari neno la Mungu.
Amen. Mhm. Ndio.
Turudi kwenye misingi ya kujaza neno la Mungu.
Mhm.
Turudi kwenye misingi ya kuweza kulitafakari neno la Mungu siku na mchana. Kabla hujalala, tafakari neno na watoto wako.
Mhm.
Mtoto atatoka, atakumbuka baba alisema, atakumbuka mama alisema, atakumbuka kaka alisema, atakumbuka dada alisema.
Ndio. Mhm. Mhm. Ndio.
Na hata unapokaa kwenye grupu, Bwana Yesu asifiwe.
Mhm.
Unajua kuna watu ambao wana marafiki zao, na unajua tu kabisa umeokoka, na watu wanaongea habari mbaya, mwambie Mungu, ngoja tuliangalie neno la Mungu linasemaje.
Ndio. Mhm. Ndio. Ndio.
Atakapoondoka lile neno ulilolipanda litaleta changes kwenye maisha yake, ataanza kutafakari.
Mhm. Amen. Mhm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Penda sana unapokata na ndugu zako, umewatembelea ndugu zako, achilia neno.
Ndio.
Hata umepita saa nyingine kwa mfanyabiashara, umepita sehemu kwa ndugu zako, achilia neno.
Mhm. Ndio.
Lile neno ni mbegu, ile mbegu itaota ndani yao na wataanza kuitafakari na italeta matunda na itaanza kuwastawisha katika maisha yao.
Mhm. Ndio. Amen. Ndio.
Lakini hata na wenyewe hata kama walikuwa wasomi neno, wataanza kubadilika kusoma neno.
Mhm. Ndio.
Usiache kulisoma neno la Mungu siku hadi siku, kwa sababu limebeba mema ya maisha yetu ya hapa na maisha ya baadaye.
Mhm. Mhm. Ndio.
Kabisa kabisa.
Amen, amen, amen. Tashukuru.